Jeshi la polisi mkoa wa Geita linawashikilia watu wanne wanaosadikiwa kuhusika katika tukio la mauaji ya aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Geita Alphonce Mawazo. Mawazo aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Busanda mkoani Geita alifariki juzi katika hospitali ya wilaya ya Geita wakati akipata matibabu baada ya kupigwa kichwani na silaha za jadi na watu wasiojulikana. Mwandishi wetu Esther Sumira kutoka Geita anatuarifu zaidi.
Na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi wa polisi Mponjolo Mwabulambo amesema baada ya kutokea kwa tukio hilo, jeshi hilo lilianza upelelezi wa kina kubaini chanzo cha kifo cha Mawazo, ikiwa ni pamoja na kufanikiwa kuwakamata watu wanne wanaosadikiwa kuhusika na mauaji hayo.
Kiini cha tukio hili kimsingi bado hatujakipata na hatuwezi kubuni, lakini toshe tu kusema kwamba inawezekana ikawa ni mtafaruku ya itikadi za kisiasa, na sisi kama polisi tunalifuatilia hili katika mazingira ya uhalifu. Ni tukio la kiuhalifu, kwa tunalifuatilia ipasavyo na hatutasita kuchukua hatua kali.